Malaya kama sumaku.
Ni kama sumaku ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na malaya avutavyo watu wengi kwake. Ni kama sumaku ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na malaya avutavyo watu wengi kwake. Nilikaa nikatafakari, nikawa ninajiuliza, kwa nini katika kizazi hiki zinaa imekuwa kubwa? Lakini nikajijibu nikasema, yamkini ni kwa sababu teknolojia imekuwa, watu hutazama picha na movie ambazo zinahamasisha zinaa. Kwa sababu hiyo zinaa imeongezeka na mambo ya ajabu ya kutabisha yamezidi kuongezeka. Lakini nikajiuliza, moto utawezaje kuendelea kuwaka pasipokuwa naye uchochea? Nikagundua kwamba kama kuna wanaojiuza, basi wapo wanaonunua. Ni kama sumaku ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na malaya avutavyo watu wengi kwake. Ni kama sumaku ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na malaya avutavyo watu wengi kwake. Nikaja nikaona hatari kwenye maandiko nilipokuwa nikisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29, nami nitasoma mbele zako nawe utasikia. Biblia inasema, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake, kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Lakini pia nikasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 7 ule mstari wa 7 mpaka 23. Nitasoma kwa haraka na wewe utasikiliza neno la Mungu linavyosema. Linasema, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikae nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Ni kama sumaku ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na malaya avutavyo watu wengi kwake. Wapendwa mnayenitazama, ninajua ulimwengu wa leo umeathirika sana na zinaa Anasa zimetapakaa kila kona. Watu wengi wamepitia dhiki, changamoto, wengi wanaugulia maumivu, magonjwa mengi yametapakaa, ukimwi umeenezwa, maelfu ya watu wana ukimwi, wengi wana magonjwa ya zinaa, wengi wanapata changamoto katika maisha yao, lakini ni kwa sababu wamekubali ushawishi wa maraya. Maraya sio mtu mzuri, atakupeleka kwenye uangamivu. Acha kusikiliza ubembelezi wake, ni hatari sana. Epukana na maneno ya maraya kwa sababu yatakupoteza. Maneno yake ni mabaya sana. Epuka na kimbia. Biblia inaposema ikimbie zinaa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, ni kweli usipokimbia utaangamia. Kimbia, ni hatari kwako na ni faida kwako kama utakapokimbia. Ni kama sumaku ivutavyo ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na malaya avutavyo watu wengi kwake. Sasa ninakuja kuhitimisha kwako rafiki yangu unayenitazama, wewe na mimi tujiepushe sana na hatari ya maraya. Maraya ni kama sumaku. Sumaku ukiwa unaitazama ina uwezo wa kuvuta vyuma vingi. Hii ni sumaku, ina uwezo wa kuvuta chuma chochote. Kwa mfano hii inavuta. Kwa hiyo yeyote anaenda kwa maraya hatobaki salama. Maraya ni kama sumaku inayovuta vyuma vingi na kuvinasa, hivyo ukinaswa utateseka. Lakini suluhisho ni hili, ikiwa hata kama ulishavutwa, neno la Mungu lipo wazi. Kuna mafungu matatu nitakupatia yatakusaidia katika maisha yako. Katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20, Mungu anasema hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu sana, atazisafisha na utakuwa mweupe. Lakini katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 12, neno la Mungu linasema Mungu akisha kusamehe dhambi zako ataziweka mbali sana kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali. Lakini pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 12, neno la Mungu linasema Mungu ameahidi kusamehe dhambi zako na kuzisahau. Rafiki yangu, epuka na kinywa cha maraya, epuka na maraya, ni kama sumaku ivutayo, imewavuta wengi. Wengi wanaugulia maumivu, wanapitia maisha magumu kwa sababu ya kusikiliza maneno ya maraya. Maraya ni hatari, epukana naye. Ni kama sumaku ivutavyo ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na maraya avutavyo watu wengi kwake. Ni kama sumaku ivutavyo ivutavyo vyuma vingi, ndivyo na maraya avutavyo watu wengi kwake.